Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Taarifa iliyotufikia mezani kwetu kwa wakati huu ni kwamba viongozi wawili kati ya 36 wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar JUMIKI, Sheikh Faridi Had Ahmed na Mselem Ali Mselem waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya ugaidi wameachiwa huru. Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu ameeleza kuwa taarifa hiyo imefuatiwa kufutiwa kwa mashtaka ya viongozi wote wa jumuiya hiyo na kilichobaki sasa ni taratibu za viongozi hao kutoka gerezani. Wawili hao walikuwa mahabusu tangu mwaka 2014 pamoja na wenzao kutokana na kukabiliwa na mashtaka hayo ambayo hayana dhamana na wameachiwa huru Jumanne ya Juni 15 baada ya DPP kuwafutia mashtaka yaliyokuwa akiwakabili. Taarifa ya kuachiwa huru kwa viongozi hao zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia jioni zikieleza kuwa viongozi hao wawili wameachiwa huru. Mmoja wa mawakili wao Juma Nasoro ameeleza kuwa wameshawapeleka majumbani. Washtakiwa hao walikuwa wanadaiwa kujihusisha na makosa ya ugaidi kinyume cha kifungu cha sheria cha 27C cha sheria ya kuzuia ugaidi ya mwaka 2002, Januari mwaka 2013 na Juni mwaka 2014. Awali walipopandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam katika hatua za awali kabla ya kuhamishiwa Mahakama Kuu kwa usikilizwaji kamili, wakikabiliwa na jumla ya mashtaka 25. Aprili 23 mwaka 2021, Mahakama Kuu iliwafutia mashtaka baada ya kukabiliana ama kukubaliana na hoja za mawakili wao Daimu Halfani, Juma Nasoro, Jeremia Mtobesya na Abubakari Salum kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza mashtaka hayo kwa kuwa makosa ya watuhumiwa yanadaiwa kutendeka Zanzibar. Mahakama Kuu katika uamuzi wake uliotolewa na Jaji Mustafa Ismail baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hoja pingamizi na za utetezi kwa mujibu wa mashtaka ulioongozwa na aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga akisaidiwa na wakili wa serikali mkuu Paul Kudushi, ilikubaliana na hoja za utetezi. Sisi tunakuletea kwa karibu zaidi kwa hisani ya Mwananchi. Taarifa hii imeandikwa vizuri kwa hisani ya gazeti la Mwananchi, na sisi tumekusogezea kama Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kufahamu wale viongozi wengine 34 waliobakia. Je, nao wameachiwa na je wamekwisha kutoka gerezani kama ilivyo taarifiwa kwa viongozi hawa wawili ambao tayari tunaelezwa kuwa tayari wamekwisha kuachiwa huru na sasa wamefika nyumbani kwao. Tutakueleza taarifa nyingine zote zinazojiri kwa wakati wote. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.